Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuamka salama na kukutana siku ya leo. Pili, napenda kushukuru sana kwa kuja kwenu. Nimefurahi sana. Wengi hapa tulikuwa pamoja Maka. Tulikuwa pamoja kuanzia Maka, Mina, Madina, tumekaa vizuri, tumeishi vizuri kama ndugu. Na kikubwa zaidi naishukuru taasisi yetu kwa sababu imetutendea haki. Kiukweli tulivyoambiwa ndivyo tulivyovipata. Maanake hatukuambiwa utafikia hoteli ya karibu na haram alafu unafikishwa hoteli ya mbali au chakula kibaya au hoteli chafu. Alhamdulillah. Kwa kweli tumefarijika kwa sababu taasisi imetutendea haki. Tunashukuru sana kwa hilo, kwa sababu mtu umeshalipa pesa yako alafu unafika kule unakuta kitu tofauti, huna la kufanya. Utafanya nini? Utamaliza tu haji yako na kula, lakini unanungunika moyoni. Lakini tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Mwisho kabisa napenda kuwakaribisha. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Shukran.
Nakumbushwa hapa. Kumbe tena nini naambiwa haina dereva jamani. Ah, tushuke tushuke tushuke. Tushuke jamani. Tunashuka sasa, tunashuka sasa. Tunashuka sasa, mashallah, tuko na kiongozi wetu Sheikh Kijepa. Sasa tunaelekea kufuata taratibu za uhamiaji kwa ajili ya kuingia katika nchi hii ya Saudia. Popote unapoingia katika nchi lazima ufuate utaratibu.
Sisi ndio tumemuona, sio yeye. Kaitwa.
Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 1 mwezi wa 6 saa 12 za jioni hizi mahujaji wa taasisi ya iTravel wakipata picha pamoja kama kumbukumbu wakiwa nyuma ya nyumba ya Mtume. Mmoja mmoja anajitambulisha chap chap.
Mimi naitwa Shaibu Athmani Daima, natoka Newala mjini.
Mimi naitwa Shaibu Mohamed Bakari, natoka Mtwara mjini.
Mimi naitwa Yusuf Yahya Saleh, natoka Tanga Lushoto, Mikogoba, Dar es Salaam.
Jina langu Patani Ali Makame, natoka mkoa wa Kusini. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha kwenye nyumba ya Mtume. Inshallah Mungu atusaidie inshallah katika ibada.
Mimi kwa jina naitwa Nasibu Idi Nasibu, natoka Kianga, Unguja, mkoa Mjini Magharibi. Na ninashukuru leo kufika hapa na kuiona nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Nije tena kuja kuiona kwa mara ya pili.
Naitwa Saleh Yusuf Musa, nimehudhuria katika ibada hii na hapa tupo katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuishi, na hapa sasa hivi imegeuzwa maktaba. Inshallah tupo tunaendelea katika ibada hii. Mwenyezi Mungu atukubalie, atupe yale makusudio ambayo tumekuja nayo hapa inshallah.
Naitwa Shabani Abedi Majereza kutoka Mlandizi. Nashukuru kufika kwenye eneo hili ambalo kuna nyumba ya Mtume.
Ngojeni basi, mbona wenzenu hawajamaliza?
Mwenyezi Mungu aturudishe tena.
Naitwa Abdalla bin Khalaf wa Mrisho kutoka Dar es Salaam Magomeni. Nashukuru kufika hapa.
Mimi naitwa Sabri Abdullah Saidi kutoka mji mkongwe Zanzibar. Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, ni mahujaji wa taasisi ya iTravel hapa, na huku ndio choo cha Abu Jahali hichi hapa ambacho na yeye alikuwa anaishi maeneo haya, kwa hiyo yeye amepewa zawadi ya choo. Msikiti ndio huo, na huu ndio ukuta wa mfalme unavyoona kwenye ikulu ya mfalme. Ni mahujaji wa taasisi ya iTravel Hajj and Umrah.
Bwana, una maana.